Mtazamaji, je, huu ndio mwisho na mwanguko wa William Ruto? Wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza na wakaribu wake William Ruto sasa hivi wameweza kumpinga vikali rais wao William Ruto, huku wakiweza kuzungumza maneno haya kuhusiana na housing levy. Nikinukuu maneno yao rasmi, waliandika kwa urefu: sisi wabunge kutoka muungano wa kidemokrasia wa UDA tunaandika kueleza upinzani wetu vikali kwa mswada wa nyumba unaojadiliwa hivi sasa. Kama wawakilishi wa wapiga kura wetu, tunahisi kulazimishwa kutoa maoni yetu kuhusu athari zinazoweza kujitokeza za mswada huu kwa raia na jamii zetu. Kwanza, tunaamini kwamba hatua zinazopendekezwa zinakiuka haki za wamiliki wa mali na kudhoofisha kanuni za uhuru na mali ya mtu binafsi na haki zao. Upatikanaji wa lazima wa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya makazi bila mashauriano ya kutosha na fidia ya kutosha huweka kielelezo cha hatari ambacho kinatishia utakatifu wa mali ya kibinafsi. Zaidi ya hayo, tuna wasiwasi mkubwa kuhusu ukosefu wa uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa mswada huu wa housing levy, lugha isiyoeleweka na uwezo mpana wa hiari unaotolewa kwa mashirika ya serikali huibua maswali mazito kuhusu uwezekano wa matumizi mabaya na ufisadi katika ugawaji wa rasilimali za makazi. Zaidi ya hayo, tunaamini kwamba mwelekeo wa mswada wa maendeleo ya nyumba za housing levy kwa kiwango kikubwa unapuuza mahitaji mbalimbali ya makazi ya wakazi wetu, hasa katika jamii za vijijini na zilizotengwa. Badala ya kuweka masuluhisho ya juu chini, tunaitaka serikali kuweka kipaumbele katika sera zinazowezesha jumuiya za mitaa na kukuza masuluhisho endelevu ya makazi. Kwa kumalizia, tunakusihi ufikirie upya jinsi unavyounga mkono mswada wa makazi na kushiriki katika mazungumzo ya maana na washikadau wote kuendeleza sera zenye maslahi ya kweli kwa wananchi wetu. Mtazamaji, haya ni maneno ya wabunge wa Kenya Kwanza, baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza ambao wameweza kutuma ujumbe huu mrefu kwa Rais Ruto wakiweza kupinga na kuzuia mswada huo wa housing levy, wakiweza kutaja sababu hizo kama nilivyoweza kukusomea katika taarifa hizi. Je, mtazamaji unaunga mkono ripoti hii? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka hii ni Simulizi Media, karibu tena.